Dina binti Yakobo anabakwa na Shekemu mwana wa mfalme aitwaye Hamori. Taarifa zinapomfikia babake Dina, anaumia na kusikitika sana moyoni mwake namna ambavyo mwanaye wa kike wa pekee katika familia yenye watoto wa kiume takriban 12 amedhalilishwa na kufanyiwa na kijana ambaye sio wa taifa lao, lakini kubwa zaidi kijana huyu hajatahiriwa. Na kutokana na tukio hili kubwa, anaadhimia moyoni mwake kutokuambia kaka zake na Dina hao 12, lakini kwa bahati mbaya kaka zake na Dina wakiwa nyikani kwenye malisho ya mifugo na wanyama wao, wanapata taarifa namna ambavyo dada yao kipenzi, dada yao wa pekee, dada yao ambaye ni bikira, amebakwa na kuharibiwa na Shekemu mwana wa mfalme aitwaye Hamori. Hasira zinawaka sana kaka zake na Dina, hasa kaka yake Simeoni na kaka yake Lawi, ambao wanaadhimia moyoni mwao kulipa kisasi kwa namna yoyote ile, namna ambavyo dada yao amedhalilishwa. Kisha wanarejea haraka nyumbani na kuchukua panga zao zenye makali, huyu Lawi pamoja na Simeoni. Kisha wanavamia mji anaotokea kijana Shekemu na baba yake Hamori na kuwaua na kuwaangamiza na kuwapoteza wanaume wote ambao wanapatikana katika mji ule. Na baadaye ndugu zake wengine na Dina wanavamia mji, kisha wanawateka wanawake wote, wanawateka watoto, wanapola mali pamoja na mifugo na kila kitu kilichokuwa kinapatikana katika mji ule. Wanamchukua dadao Dina na kurejea nyumbani. Lakini babao walipopata taarifa, unajua nini kilitokea? Unajua alisema nini? Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika Bible Movie Recap hii tupate kuona nini ambacho kilitokea kabla na baada ya tukio hilo. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya Bible Movie Recap, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata Bible Recap zetu zote punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na Dina alikuwa binti wa Yakobo na Lea. Siku moja aliamua kutoka nyumbani kwao na kwenda kuwatembelea wanawake wa nchi ya jirani, lakini huko ndiko alikutana na Shekemu mwana wa mfalme wa mji ule. Shekemu alipomuona Dina alivutiwa naye, lakini badala ya kumheshimu alimchukua kwa nguvu na kwenda kumbikili na kwenda kumbaka. Na baada ya tukio hilo, moyo wa Shekemu ukaambatana na moyo wa Dina, akampenda na hata akaamua kwamba anataka kumuoa. Ona sasa ilivyokuwa, baada ya kumbaka anataka kumuoa. Shekemu akamwambia baba yake namna ambavyo moyo wake umeambatana na Dina, akamwambia amsaidie ili apate kumuoa Dina. Wakaenda kwa Yakobo na wanawe, wakaomba Dina apewe Shekemu awe mke wake. Lakini unajua nini kilitokea? Wana wa Yakobo waliposikia habari hizi walijawa na hasira kali sana, waliona dada yao amedhalilishwa. Hapo wakaweka mpango wa hila, wakamwambia Hamori na Shekemu, hatuwezi kuwapa dada yetu ninyi hamjatahiriwa. Kama kweli mnamtaka dada yetu muishi nasi kwa amani, wanaume wote wa mji wenu lazima mtahiriwe. Huu ulikuwa ni mpango, hasa mpango wa Simeoni na Lawi, kwamba vijana wote, wanaume wote katika mji wanaotoka Shekemu na babao watahiriwe ili waweze kumpa dada yao ambaye wameshamharibu. Na habari hizi zilikuwa njema machoni pa Shekemu na Hamori. Wakarudi mjini, wakawashawishi wanaume wote, wakasema, tukikubali tutaoana nao, mali zao zitakuwa zetu. Wanaume wote wakakubali na wakatahiriwa. Lakini siku ya tatu, wakati walikuwa bado wanaumwa, Simeoni na Lawi ndugu zake na Dina wakachukua panga zao zenye makali sana, wakaingia mjini na kwa hasira kubwa wakaua wanaume wote, wakaangamiza wanaume wote, wakamuua Shekemu na Hamori pia, wakamtoa Dina kutoka katika nyumba ya Shekemu. Lakini pia wana wengine wa Yakobo wakaingia mjini, wakachukua mifugo, mali, wanawake na watoto wote wa mji ule. Yakobo aliposikia haya, moyo wake ulihuzunika sana, akawaambia wanawe, mmenisababishia taabu kubwa, watu wa nchi wataniwekea uadui, na kwa kuwa wao ni wengi wanaweza kutuangamiza sote. Kisa hiki kinatufundisha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tamaa na dhambi za Shekemu ziliharibu heshima ya Dina na kuleta maafa kwa ajili ya mji wake. Lakini jambo la pili, hasira za ndugu zake Dina, Simeoni na Lawi ilipochukua nafasi ilisababisha mauaji na uharibifu mkubwa zaidi. Mara nyingi tunaposhindwa kudhibiti tamaa na hasira, matokeo yake huwa makubwa kuliko tulivyotarajia. Mungu anatuita tuishi kwa hekima na heshima na upendo. Wewe umejifunza nini kutoka katika kisa hiki cha Dina na Shekemu? Andika maoni yako hapa chini katika sehemu ya komenti. Usisahau kusubscribe kwa recap zaidi za Biblia hapa ModelickFlix, Bible in Minutes, Wisdom for Life. Lakini pia kisa hiki unaweza kukipata kwa undani, kwa upana zaidi katika kitabu cha Mwanzo 34 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Asante na nikutakie siku njema.